OJ, hii ni Teme eNewz CHECHE. Before CHECHE ni kujuza kwamba mchongo sasa hivi zungumzia Tinga. Yeah, linahama kupitia channel ya nambari 118 kupitia kisimbuzi cha Azam TV, yani kingamuzi cha Azam TV itakuwa inaonekana kupitia channel namba 409. Kwa hiyo kama bado hujafanya hivyo, hujabadili mfumo wa channel zako kwenye kingamuzi cha Azam TV now, badili. Nenda bonyeza channel namba 100 kisha minya pale okay, then channel zote zitajipanga upya, zitakuja na nambari zake hapa hapo. EATV itakuwa inaonekana kupitia channel namba 409. Fanya hivyo nao kutoka channel namba 118 to channel namba 409. Nazungumzia EATV Tinga linaonekana hapo, au ni aje? So kwenye eNewz CHECHE leo, moja michongo wote nizungumza ni kwamba wasanii bwana wa Bongo Fleva na nini au mastaa wengi wa Bongo, jinsi ambavyo walivyo na majina yao makubwa na jinsi ambavyo wana jive tunaona kwenye mitandao ya kijamii na nini, yale majina au jinsi ambavyo wanavuma sana mitaani na sehemu tofauti tofauti vinaendana na maisha ambao wanaishi au utajiri ambao wako nao. Das mchongo ambao unazungumza watu kutoka mtaani kupitia eNewz CHECHE.
Ya kwanza wasanii wengi wanaingia kwenye mziki kwenda kutafuta tu umaarufu. Kwa hiyo kama akishapata tu ule umaarufu anasahau kile kitu ambacho alikuwa anakitaka kwenye maisha yake. Umeona? Na hiyo ndio inawafanya wasanii wengi wanakopo mwisho wa safari wakija kustaafu wanakuwa hawana kitu, kwa sababu wenyewe walikuwa wanataka tu umaarufu. Umeona?
Ano kiukweli iko tofauti na wanavyojulikanika, umeona, na wanavyozungumzwa na mali wanazomiliki wako tofauti kabisa. Katika hilo wachache ndio wamefanikiwa, ila wengi wao hawajafanikiwa. Wengi wanakopi sana maisha, unajua tofauti na ule uhalisia ambao wanao, iko na kikubwa. Lakini pia maarifa wengi hawana, wasanii wengi hawana maarifa, umeona. Lakini pia wengi wao pia hawana elimu ya kujitambua tuseme. Unaona, wasanii wengi wamefanikiwa kwa sababu wamesoma, lakini pia katika kusoma kwao wamepelekea kupata maarifa makubwa ambayo amewasaidia katika kufikia mbali na kupata maendeleo.
Baadhi ni kweli, baadhi inawezekana wakawa nazo hizo mali, lakini wengi sawa hawana hizo mali ya wanaishi wana fake maisha, lakini baadhi wanazo kweli ya.
Unadhani ni kwa nini wana majina makubwa kuliko mali ambazo wanazimiliki?
Sijui, lakini mimi ninachofahamu kwamba Tanzania hapa mtu ukishakuwa maarufu, yani unapata airtime kubwa sana, ni watu wanaokuongelea sana, yani unakuta ile privilege ambayo mtu anapewa inakuwa kubwa kuliko hata ile aina ya maisha ambayo alionayo. Kwa hiyo unakuta mtu sasa kutokana na jina kubwa, alafu yani ana privilege kubwa, alafu mali alizonazo ni chache, kwa hivyo unakuta sasa ana fake maisha.